Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kwa wale wanaoelewa na wanaotambua umuhimu wa kikao kama hichi, umuhimu wa mkutano kama hunu, umuhimu wa mkusanyiko kama hunu, umuhimu wa sehemu kama hini, umuhimu wa siku kama hii, umuhimu wa wakati kama huu, kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila aina ya haja na kwa kila aina ya matatizo. Na mwenye akili ni yule anaoyapa mambo priority, linalostahiki kuwekwa mbele akaliweka mbele. Haja ni nyingi na matakwa ni mengi, lakini kama kuna haja kubwa kwa Muislamu atakiwa aiweke mbele ni ile dua aliyoiomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika. Hakuna kitu kama kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inna nas'aluka ridhaka. Mwanzo pepo na utakachokukiona ndiyo pepo, lakini sio malengo muhimu. Na dalili ni kuwa ndani ya pepo kwa wale watakaokuwa wameshaingia peponi, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ya Rab, usitukoseshe kuingia peponi tena pamoja na yeye, amini. Baada ya watu kuingia peponi na kupewa zile starehe walioahidiwa ndani ya pepo, kutaulizwa suala moja tu, hal radhitum, mmeridhia hali hii? Yani wewe upewe kitu ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kila ukifikiriacho pepo ni zaidi ya fikra unayofikiria wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalingania waja wote. Ya Rabbi, Mungu atujalie tusikie ulinganishi kama hunu. Hal radhitum, e waja wangu, mumeridhika kwa hali hii muloiona? Tutajibu inshallah, tuwe wenye kujibu. Wama lana la nardha ya Rabbana, kwa nini tusiridhie hali hii? Umetuhalalishia kitu, kila kitu leo umetuhalalishia, kwa nini tusiridhie? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie si wapi jambo ambalo kwamba ni kubwa zaidi ya hili nyinyi mulionalo. Haitotupitia katika fikra zetu kwamba kuna tena zaidi ya hali tulio ndani ya pepo. Mtu ataona hakuna tena kikubwa zaidi ya hichi, hakuna tena mazuri zaidi ya haya, hakuna tena neema zaidi ya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atangaze hapo aseme, uhillat alaykum ridwani fala askhata ba'dahu abada. Sasa nawapa nawahalalishia radhi zangu, hakuna tena kukasirikiwa baada ya leo. Kwa hiyo ikiwa kuna kitu wapenda kukiomba, usisahau kuomba radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kitu kikubwa, ndio kitu muhimu, na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatwambia waridhwanu minallahi akbar.
Radhi za Mwenyezi Mungu ndio kitu kikubwa zaidi. Mwenyezi Mungu asitukoseshe radhi zake, na Mwenyezi Mungu asitusababishie kupata hasira zake. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale wenye kuchangia madarasa kama haya kwa njia moja au nyingine Mwenyezi Mungu awatakabalie. Pia napenda kuwashukuru wale waliokuniombea Mungu. Kipindi hichi nimesukika sukika kiasi, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu atufutie dhambi na tutakabalie mema tuyafanyayo. Hizi siku mlikuwa hamunioni, wengine walidhani mmesafiri, lakini kweli nimesafiri na afia. Afia ilikuwa imesafiri kwangu mimi, nilikuwa kidogo nimeshikika, lakini alhamdulillah. Na wengine wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya. Mada yetu tulokuwa tuendelea nayo ni hadithi ya iliyopokewa na Hakimu Tirmidhi aliyoisimulia Sayyidina Ali bin Abi Talib, anaozungumzia ni namna gani wanadamu wataisambaza korona, sababu kuna mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia, ameyakataza na amejalia mwenye kuyafanya mambo kama hayo, yakifanyika mambo kama hayo atatutumilizia arihul hamra, upepo mwekundu. Wanazuoni wakasema makusudiwa ya upepo mwekundu ni maradhi yasomsikitikia mtoto wala mzee, hata aliyoko kitandani yatamfikia miskini, hata aliyoko mlezini mtoto mdogo ambaye wanyonya yatamfikia. Na leo ukitazama kwenye mpangilio wa korona sehemu ambazo ziko utaona wametia alama nyekundu nyekundu, namna gani inavyosambaa. Na Mtume alisema arihul hamra, upepo mwekundu. Siko upepo kila uvumao hatuuoni na rangi, lakini huu umesifiwa ni upepo mwekundu, manake utakuwa umebeba maradhi. Katika maelezo yetu tulioelezea yalikuwa mambo yenyewe yote ni 15. Tukaeleza jambo la kwanza ni ittikhadhul fai dualan, yani ile taksi itakuwa ni manufaa kwa watu fulani, si kwa wananchi. Kitu cha pili, mtu akipewa amana ameona amepewa ghanima, ndio hapo sasa wewe umepewa amana, uishike amana hiyo hiyo uitumie utakavyo wewe, badala kumwekea mwenyewe, kumhifadhia mwenyewe. Na amana yaingia masala mingi, si pesa tu. Umepewa amana kazi, umepewa amana mahala, umepewa amana kibula, umepewa amana ya kubalighisha. Kadhalika zaka zitakuwa ni kama kulipa deni, aitoao haitoi an tibi nafsin, iwachagua mimi huyu, huyu anisapoti nitampa, huyu hanisapoti simpi, huyu haniheshimu nitampa, huyu haniheshimu simpi. Zaka itakuwa zakatu maghraman, ni kama deni. Kadhalika tukazungumzia, na ndipo tulipofika an yutaallama aluluma shar'iyya lighairi dini, watakao kusoma hakuna asomao bismi rabbika alladhi khalaq, hakuna asomao kwa ajili awe karibu na Mungu. Kila asomaye hasomi kujua nini Mwenyezi Mungu ataka kwetu sisi. Mimi nasoma ili na mimi niwe na kazi, mimi nasoma ili niwe na cheo, mimi nasoma ili niwe na certificate, mimi nasoma, mimi nasoma. Na twakubaliana haswa humu makwetu, vipi certificate zimeharibu watu.
Kwa sababu watu wana certificate hawana ujuzi wa kile kilioko kwenye certificate. Na sote twajua experience the better teacher, alkhibratu khairu muallimin, uhodari, ujuzi ndio bora wa mwalimu. Certificate bora ni ujuzi. Kuwa na ujuzi ndio certificate bora kuliko kuwa na certificate na huna ujuzi. Na utakuta sehemu nyingi, hata baadhi ya sehemu za dini, masikitiko kwamba wasimamiao dini hawana ujuzi wa dini. Hao ya dunia hayatuhusu sisi, shauri yao, lakini wajue tu yoyote aliyotukua jukumu na yeye hastahiki nalo, thumma latusalunna yauma idhin, atakwenda kuulizwa kwa nini ukalikubali? Nilipewa, kwa nini usikatae? Al-Imamu Abi Hanifa rahmatullahi alayhi, wakati wake yeye ndio alikuwa kiongozi wa umma, mwanachuoni anayerejewa kwa kila masala. Wakati alipokuwa ataka kutawalishwa kadhi, aliitwa akaambiwa, bwana, tumeangalia ni nani anastahiki kuwa kadhi, hatukuona ila ni wewe. Alisema maneno mawili, mimi sistahiki kuwa kadhi. Ikiwa ni mkweli sistahiki kuwa kadhi, mimi sistahiki kuwa kadhi. Na ikiwa ninalolisema ni urongo kwamba mimi sistahiki kuwa kadhi, mrongo hafai kuwa kadhi. Khiari ni yenu. Mkiniamini kuwa mimi sifai kuwa kadhi, basi mimi sifai kuwa kadhi. Na mkiona kwamba haya ninayosema kuwa ni urongo, basi mrongo hafai kuwa kadhi. Angalia namna gani watu wayakimbia masulia. Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kuanzia zamani, innakum, jueni nyinyi, satahrisuna ala al-imara, mutapigania uongozi, mtaupigania. Kila mmoja uko tayari hata kumaliza roho ya mwenzake ili ahakikishe yeye ni kiongozi. Natija, wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, itakuwa ni majuto, kila mmoja atajuta, kwa nini nikawa kiongozi. Bal imekuja katika baadhi ya riwaya, khairukum ba'da almi'ataini, mbora wenu baada ya century mbili, man la riayata lah, ni yule ambaye atakuwa hana kiongozi wa kumsimamia, ni ajisimamia yeye mwenyewe, kwa ugumu wa masuhulia ya uongozi. Uongozi ni kitu kizito sana, hakifai kupiganiwa, ila ukiona wapiganiao hawastahiki kabisa na wewe waweza kulitukua lile jukumu, utamwogopa Mola wako katika lile jukumu, hapo itakulazimu. Lakini watu walikuwa wakiashiria sawa, muendeni fulani, yeye ni bora zaidi, aijua dini zaidi, ni mcha Mungu zaidi kunishinda mimi. Leo twazungumzia masala an yutia arrajulu mraatah, namna gani wazazi watengwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema itafika wakati mtu atamsikiliza mke wake, wayauqa au wayaiqa umma, na amnyanyase mamake, mzazi wake wa kike. Na subhanallah, angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam vitu viwili ameviweka kando hapa. Hakusema mtu atamsikiliza mke wake amkosee baba. Mara nyingi vita huwa ni baina ya mke na mama, na kwa kutoelewa mke kwamba mama atabaki ni mama, na huwezi mama ukamwambia mama I love you kama unavyomwambia mke, kwa kutoelewa akaona hasidi mkubwa wa mume wake ni mamake mume. Lau si mamangu usingekuwa Izudin, wewe umekusha kunikuta mimi najua na kukutamani wewe. Leo wewe wamuona mamangu hana thamani, wamuona mamangu ni adui yako. Na hii hali iko kwa wengi leo, mke ana thamani kushinda mama. Na wewe umeambiwa lau baba akuita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mwanzo msikilize mama.
Baba na mama, si baba na mke. Mara ya nne ndo una haki ya kwenda kumsikiliza baba baada ya umemshamsikiliza mama mara tatu. Lao wewe baba amekupa wisaya, amekutuma njiani, mama akwambia njoo, mwanzo usitekeleze wa baba, rudi utekeleze wa mama. Lao wewe watarakai hapa msikitini ukasikia ringtone, na pengine hili litakuwa pia hili ustadhi yo kali, kali, sababu hukusoma lazima iwe kali kwako wewe. Ukajua ni mama, na mama akikupigia simu ikiwa hukujibu tatizo, vunja madamu ni swala ya sunna, kwa sababu simu ni mfano wa kukuita, kwa sababu tumeambiwa ukiwa ndani ya swala ya sunna, mamako akikuita vunda swala. Wewe wazungumza na Mungu, Mungu akwambia kata mazungumzo na mimi, msikilize mamako. Subhanallah, Mungu Allah. Mke huyo wewe umemtoa wapi wako kufanya wewe mpaka uwadhalilishe wazazi wako? Mke huyo ni type gani? Ni aina gani asokuwa ni replacement? Hebu niambieni mlioko msikitini, kunaye alopata badili ya mama? Wallah, hatotokea, hatotokea wala hatozaliwa. Imam Shafi rahmatullahi alayhi aliulizwa suala, ayatashajaru alwaladu maa walidayhi, je, aweza kufanya shijar? Ni wewe si wewe, sijui mtataje Kiswahili, yani kujibizana, mijadala, kujibizana na mzazi na wazazi wake, mtoto aweza? Asema hata maana alaihi, licha kujadiliana na babake na mamake, hata na viatu vyake hafai. Na ndio Imam Shafi alikuwa akikiona kiatu cha mzazi wake hukiinua kwa khushui, akasema hichi kiatu ni cha babangu, kina cheo kunishinda mimi kwa sababu chanasibishwa na babangu mimi. Kiatu tu ni cha babake, akiheshimu kwamba hichi kiatu chanasibishwa ni cha mzazi wangu. Leo mtu atamdhalilisha mama, atamnyanyasa mama. Leo jambo kubwa lilioko ni sote haya nikiyazungumza sikuwa mimi simo, lakini jambo kubwa, mtu akipanga ndoa, kitu cha kwanza hupanga wazazi awapeleke wapi, na pangine akipewa sharti, bwana mimi kuniweka na wazazi wako sitaki, na mimi pia sitaki, najua wazazi wangu watakusumbua. Yani uko tayari amfurahishe mkewe kwa kueleza wazazi wake ni wasumbufu. Kwanza hii ni moja katika sababu za kuwakosea wazazi, ni kueleza makosa ya wazazi kwa watu wengine. Babangu bwana amekuwa mzito, babangu amekuwa thakili, babangu amekuwa muyavu, babangu amekuwa mkali. Ini min uquq, min uquq. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, ala ukhbirukum bi akbaril kabairi, siwapeni habari kwa madhambi yaliokuwa makubwa sana. Kitu cha kwanza akataja alishraku billah, shirki. Cha pili akataja wa uququl walidain, kuwakosea watu. Wana kukosea ni kumtukana, ni kumtoa nyumba. Sayyidina Ali amefasiri uququl walidaini akasema, man ahzana walidayhi faqad aqahuma, kuwahuzunisha tu. Mwanangu nataka ndizi, leo sitowahi, nitakuletea kesho. Ukamwata ale wale bila ndizi na huzni, faqad aqahuma. Na kuna watu aambiwalo na mkewe, apatalo stress nde henda kamuelezea mzazi. Jamanini, wazazi hawastahimili dhiki zetu. Wazazi waweza kustahimili dhiki zao, lakini hastahimili dhiki za mwana. Siku akilishwa skirimu hamwambii mama leo mambo mazuri, leo niko Leta House, leo sijui niko State House, hizo hazipelekwi. Leo bwana, jamaa amenikorofisha birashi. Sasa wewe ulikuwa unataka mamako afanye nini? Hebu niambie natija yale maelezo ya dhiki uliokuwa nayo wewe ndio kamueleze mzazi. Ulikuwa watarajia feedback gani kwa mzazi wako?
Man ahzana walidayhi, mwenye kumhuzunisha tu. Mimi sikumtukana, lakini nimempa habari ya kumhuzunisha, nimempa habari ya kusikitika. Faqad aqahuma, wewe wazingatiwa umemkosea mzazi wako. Na Mtume swalla sallam alisema natija kwa kuwakosea wazazi, la yadkhulul jannata aqun, haingii, hakuna pepo ya wenye kuwakosea wazazi, hakuna pepo hiyo, hakuna. We swali, we funga, we jenga misikiti, we saidia mayatima, we toa khutba, we toa darasa, we elimisha watu, lakini ikiwa kwa mzazi wako wewe ni aqul liwalidaika, hakuna pepo hiyo. Na angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijiwa na masahaba akamwambia, ya Rasulullah, fulani hadharathu alwafa, ataka kufa, yuko kwenye sakaratul maut. Kila tukimwambia sema la ilaha illallah, tukisema la ilaha illallah sema la, yani asema ma taki la ilaha illallah la. Ya Rasulullah, kila tukimwambia. Akauliza Mtume swalla sallam, ahayyun walidayhi, wazazi wake wako hai? Akamwambia mamake wako hai. Akaendewa mamake. Mtume swalla sallam akamwambia, nendeni mkamweleze mamake. Alipoendewa kuendelezewa mamake, akakataa mama, akasema hawezi kutamka la ilaha illallah. Kwa nini? Asema kwa sababu huyu ilikuwa yuamthamini mkewe kunishinda kunithamini mimi, hanijali mimi, na mimi huyu nilimlea yatima, nilimlea peke yangu kama mama wingi waliouza viazi na sijui na nini na nini kwa dhiki, wakawalea wale watoto. Leo wamekuwa wajua kutaki, hawawathamini wazazi wao. Hufika hadi mtu mpaka akawa asema huyu ni mother in law, aogopa, aona haya hata mbele za watu kusema huyu ni mamangu. Subhanallah, subhanallah. Mtume swalla sallam akaenda akamwambia msamehe, akamwambia simsamehe, ameninyanyasa sana huyu mtoto kuhusu mkewe, amenidhulumu sana, amenionyesha unyonge sana. Mtume swalla sallam akamwambia maswahaba, kakusanyeni kuni. Akauliza, ya Rasulullah, kwa lipi ataka kukusanya kuni? Asema afadhali tumchome hapa, manake yeye ndachomwa tu akhira, hana kuingia. Sahaba meishi na Mtume, mekwenda kuzitani, lakini enda kuchomwa. Kwa lipi? Hakumjali mamake. Mama aliposikia vile akamwambia Rasulullah, nimemsamehe fi dunya wal akhirah, nimemsamehe fi dunya wal akhirah. Hapo hapo aje sahaba amwambia Rasulullah, ametamka shahada. Kumbe ilikuwa ni msamaha wa mama tu. Ni wangapi leo wakata roho na wao wamekosana na mama zao? Watarajia mazuri gani? Watarajia mwisho gani? Utakwenda kukutana vipi na Mola wako? Mtume swalla sallam asema an yutia arrajulu mraata, utakapokuona watu sasa wamekuwa huwatii wake zao, wayauqa umma, na huwakosea, huwanyanyasa mama zao, huwadharau wazazi wao, huwatesa wazazi wao. Hana umuhimu wa kujua mama amekula au hakula, hana umuhimu wa kujua mama amelala au hakulala. Mke atapelekwa private hospital, mama atapelekwa hospital general. Kichinkipia. Subhanallah, subhanallah. Wallahi hali za ukuki zimekithiri sana. Mtu aweza kujibizana na mamake bila ya kujali, lakini mbele ya mke wake akawa pole nana. Na ni kaida, usipothamini wazazi, Mungu hukutolea watu wakakunyanyasa wasokuwa na kima mbele yako. Wamlisha wewe, wamvesha wewe, wamwangalia wewe, na akunyanyasa hadi ya mwisho, na huna alternative. Kumbe ni mateso ya mama. Leo ni wangapi ukimuuliza vipi siku hizi una jukumu lolote, akwambia ah, wajua siku hizi hata wazazi wajua naangalia mimi. Yaani yeye ahesabu wazazi ni jukumu juu yake. Basi ikiwa angalau huna akili, Huna utu. Wafanye kama watoto wako. Kwa nini watoto wako hushtakii? Una jukumu la watoto. Humpati mtu kushtakia usema bwana mimi nina jukumu la watoto, kwa sababu wajua watoto ni jukumu lake. Lakini kwa nini tushtakie wazazi? Hali nzito bwana, na wazazi pia siku hizi mmekuwa ni waangaliao ni mimi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Saa ingine wale waliofiliwa na wazazi wakiwa wadogo wamshukuru Mwenyezi Mungu. Si rahisi kutoboa ukiwa na wazazi. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambiaje? Fala taqul lahuma uff, hata usiseme, hufai kuitamka uf. Yani hichi ni kilima, hakuna tena chini yake. Mama naye, baba naye. Angalia wazazi, Mwenyezi Mungu ametuambiaje? Imma yablughanna indaka alkibara ihdahuma au kilahuma, wakikuwa wakuwe kwako, wakikuwa wakizeeka wazeekee kwako. Leo kwa nini wazazi hawaketi na watoto? Wao wenyewe wazazi waogopa kukaa na watoto, sababu wajua watoto hawastahimilii wazazi wao. Yule mkali bwana, yule utakuta baadhi ya wazazi husema swa yule bwana ametawaliwa na mkewe, yule anisikizi mimi, yule kitu nikimwambia mpaka aende akamshauri mkewe. Yaani wewe wamshauri mkeo kuhusu kumfanyia mzazi wako wa kike. Ilikuwa kutoka kinyume, ukitaka jambo lolote akwambia ngoja nikazungumze na mama, hata mkeo. Naam, hata mkeo, kwa sababu first priority ni mamako. Mama ndiye msingi wa kukupa wewe pepo. Mama ndiyo msingi wa kukufanya wewe ufaulu. Yoyote unayemuona anayefaulu duniani kabla ya akhira, siri kubwa utakuta ni namna gani aliwathamini wazazi. Na yoyote muonaye anayeteseka duniani kabla ya akhira, upungufu mkubwa ajiangalie juu ya wazazi wake. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelezea kwamba wazazi pia wakiondoka, bado wewe za kuonekana ni kijana mzuri kwa kuwa wewe wawaombea dua wazazi wako walioondoka, au waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema anayemwombea mzazi baada ya kuondoka. Yani bado kuna connection, kuna rabita, mafungamano baina yako wewe na wazazi wako, hata kama wako makaburini, bado wewe wawakumbuka, bado wewe wawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usione uzito utakapokuambiwa jambo na mzazi wako. Jipime wakati mkeo akiomba kitu na mzazi wako akiomba kitu, ni wapi wewe wawa ni sari'ul ijaba, haraka kujibu, na si kujibu tu, bitashawuqin wa lahaf, kwa furaha, kwa furahi, mamangu ameniagizia. Sio mama atakalo mimi tu, haoni hana mtoto. Shukuru, alhamdulillah, hii ni neema Mwenyezi Mungu amejalia wazazi wangu wamekuwa hupungwa na mimi. Wazazi wangu Mwenyezi Mungu amewajalia moyo wao wamemili kwangu mimi. Na wewe ndugu, usiwaonee wazazi wako kiito kwa kumpenda mwenzenu. Sema wazazi wao wamempenda ule ni bakhti yake, na mimi jukumu langu kumpenda kwa sababu ni mzazi wangu. Wajua tatizo sisi twataraji feedback katika maamrisho. Mimi naswali mambo yangu ende sawa, mimi na hata kuzini mambo yangu we kuwa na matatizo, lakini kuwa na istiqama, kwa sababu wewe watakiwa ufanye ibada. Mwate Mungu lake wewe watakiwa uwaheshimu wazazi. Wamekutambua ahlan wa sahlan, hawakutambua tukuwa msemo wa Kiswahili, tenda wema wende zako. Kwa hiyo Mtume swalla sallam atutahadharisha kutafika wakati mamama watatengwa kwa kupitia wake.
Tujiangalie sisi wenyewe wake. Na wenyewe watuambia siku zote, ukitaka kumtambua mke mzuri ni yule anayethamini wazazi wako kabla yako wewe. Huyu ndo mke. Yaani wewe ukiana ndizi kuuliza mama umempelekea? Sio yeye ukimpelekea ndizi kwambia mamangu pia alikuwa apenda ndizi kama hizi. Mamako wewe tu, mamangu mimi. Huyu ndiye mke mzuri anayemjali mamako saa zote. Leo umezungumza na mama kwa simu? Leo umemjulia mama kwa simu? Leo umekwenda kumuona mama? Basi nenda mara moja, time ziko. Ah, mke wangu nishachoka. Nenda mara moja tumsalimie urudi. Lakini kuna wake wengine mihasidi. Ah, wewe kila nikikupigia simu kwa mama, niko kwa mama. Niko sasa utaka niwe kwa nani? Ungenizaa wewe pia ningekuwa kwako. Mimi niko kwa mama, wewe waona wivu, angekwambia niko kwenye nyumba kubwa. Subhanallah. Subhan. Na ya subhanallah. Mke wivu wa nini? Huyu ni mama, hakuna hata chembe chembe kwamba mimi nitakuwa na mapenzi kwake yeye. Mapenzi yake ni tofauti, hayafanani, hayafanani wala hatafanana na nikupenda wewe. Cool down. Jambo jingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, wa an yudniya rajulu sadiqahu wa yuqsi abahu. Sasa upande wa baba, sasa upande wa mama tumejua kizingiti kikubwa kinaopinga baina ya mapenzi ya mtoto na mamake ni mke. Huu ndio ukweli. Baba, kizingiti kikubwa kinaopinga baina ya baba na mtoto ni marafiki. Leo mababa wengi walalamika kuhusu watoto wao kwambia hana rafiki. Yule amekuwa hanjui tena kuanzia afanye urafiki na fulani. Yule hanjui tena kuanzia aingie kazini mahala fulani. An yudni rajulu sadiqahu, rafiki yake amfanye karibu na yeye. Best friend. Mtu ukimuuliza babako best friend, kwambia mi best friend wangu ni fulani. Yaani ni nadira lau ukamuuliza mtu fulani, nani best friend wako, akwambia babangu. Ha. Kwa nini baba asiwe rafiki? Kwani tumekatazwa mtu kuwa rafiki na babake? Kwani tumekatazwa mzee kuwa rafiki na mwanawe? Takikana, lakini kwa nini haitakiwi? Hata lau kwamba baba ni adui, wamuona ni adui, hakupendelei, ni adui, hakutakii mazuri, wewe una jukumu la utoto, kwamba wewe ni mtoto kwake yeye, ni lazima umfanye rafiki kivyovyote. Lakini leo marafiki ndio wanaotenganisha watoto na wazazi wao. Na Mtume swalla sallam akatwambia ikitakapofikia time kama hiyo kuwa mtu atamweka kando mzazi wake na amweke karibu rafiki yake, tarajieni korona, maradhi hayatosikitikia watoto wadogo walioko mlezini wala watu wazima walioko kitandani. Tuliambiwa stay home, stay home, sijui stay safe. Haya, wale wasotoka wameparalyze, ziliwafikia hiyo corona. Mimi na wewe angalau kama kuku, hata tukawekewa chakula lazima tutembee, maana kuku hata ukamwekea chakula mpaka apare. Haya, wale walioko kitandani imewafikiaje? Kwa sababu haya maradhi ni matatizo ya miondoko na muamala tunaofanyiana, ni lazima yasababishe mambo kama haya. Tusiwatenge wazazi wetu. Shikamana na rafiki, lakini hakikisha rafiki asokupa time ya wewe na mzazi wako, anayekukimbilisha kwa wazazi wako, anayekutorosha kwa wazazi wako, hoyo hafai kuwa rafiki. Hafai, hata dhururu hafai, hata senstano hafai. Leo vijana wengi waogopa kuwashauri wazazi wao, huwashauri marafiki zao. Hana time ya kuweza kumwambia mzee nataka kufanya kadhaa, nataka kufanya kadhaa, kumwambia mimi bwana nikiwa na mambo bwana Rafiki wa karibu bwana ni fulani, ni fulani, ni fulani. Babako umemshauri? Le baba naye mipresha. Mshauri. Si lazima unayemshauri utukue ushauri wake. Wajua niwape faida ya ushauri. Ukimshauri mtu umejepa akili yake bure. Bwana, mimi nitakufanya kitu kadhaa, waonaje? Mimi sionelee. Ushajepa akili yake bila kutaka. Umejepa akili yake bila yeye kutaka. Sasa mshauri tu wewe. Washauri wazazi. Waswahili hukwambia palipokuwa na wazee hapaharibiki jambo. Siku zote ni kweli hapaharibiki jambo, ambaye lakini si wazee wangu. Si wewe kijana. Unajua saa nyingine sisi huwalaumu wazazi, lakini kosa ni letu sisi vijana. Ukiwa wewe ni mzuri, hutoshtakia ubaya wa mtu. Na dalili, sisi ni Waislamu. Kiongozi bora kwetu sisi ni nani? Tunaye mwingine huko kama yeye? Wengine pengine hata hawajajua ni nani kiongozi bora nani. Mbona wengine hawajibu? Kiongozi bora wetu sisi ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swalie Mtume. Umewahi kuona hadithi Mtume akishtakia Abu Jahal? Umewahi kuona hadithi Mtume akimshtakia Umayya? Umewahi kuona hadithi Mtume akimshtakia Abu Lahab? Wakorofi walikimfanyia kila tili, lakini alipokuwa yeye ni mzuri haoni uovu wa mtu. Mimi muhimu mimi niwe mzuri, uovu wa mtu haunijalishi mimi. Sasa wewe mpaka ushtakia hapo babako, tatizo liko kwa baba, tatizo liko kwa wewe. Kama wewe ni mzuri ungestahimilia uovu wa baba. Sasa wewe hustahimilii uovu wa baba, kisha sema babangu lakini babangu lakini baba. Wewe hiyo tabia yako nzuri wapi? Jamani, ni tabia nzuri si kumfanyia mwenzako tu baya, ni kumstahimilia mabaya ya kufanyia wewe. Hiyo ndo tabia nzuri. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, almu'minu, mu'min anayetangamana na watu, wayasbiru ala adhahum, sikia hadithi, na akasubiri kwa udhia. Wewe unataka kutangamana na watu na usiudhike? Haitowezekana. Waswahili walisema kata na mtungi ni lazima. Wewe wataka usiku kuwae usitembee. Sasa maadamu watembea, tarajia kuteguka saa yote. Nateguka kwa ajili ya kutembea, kama ulikao tungeteguka. Sasa wewe wataka uamiliane na watu na mtu asikuudhi. Jembecho Waswahili, kuku asivundike guu, haiwezekani. Sasa wewe usishtakie tabia mbaya za watu, shitakia kwa wewe huna tabia nzuri ya kustahimilia mabaya ya watu. Lakini ikiwa wewe una tabia, hushtakii. Na ndio hata maimamu wote ukisikia ukisoma sera Abi Hanifa, sera Imam Malik, sera Imam Shafi, sera Imam Ahmad bin Hanbal, huwapati wao washtakia fulani wanafanya kadhaa, fulani wanafanya kadhaa, fulani wanafanya kadhaa. Kwa sababu gani? Wao wana tabia, wana chombo cha kuweza kustahimilia yale mabaya, kujua ndio sunnatullahi fi ardhi. Mtume alitukiwa, Mtume alipigwa zita, Mtume alifanywa kila aina ya mabaya, lakini hakushtakia, aliyastahimilia yote. Kwa nini? Ili kwa kuwa yeye wa innaka la ala khuluqin adhim. Sasa wakati wewe Ustadh Isa Ndombele, wakati wewe unaposhtakia tatizo la babako, ni kwamba bado wewe hujaleleka. Na tahadhari, tahadhari kumshtakia asusilihi akakwambia wewe naye kwani akulisha mzee wako, kwani akuvisha, sio ajisimamia mwenyewe, achana naye asikutie pressure. Subhanallah, subhanallah. An yudni ar-rajulu, an yudni ar-rajulu sadiqahu wa yaqsi abahu, mtu amkurubishe rafiki na amweke kando mzazi. Wazazi leo watengwa, wazazi leo wapelekwa Darul Ajaza, nyumba za wazee, mwazitaje? Hakuna, nafikiri ya kheri, alhamdulillah. Manake haiwezekani kuwe Jina ya kitu ambacho hakuna. Hii tukua kaida. Siku zote mwanzo hupatikana kitu kisha ndo likaja jina. Haiwezekani kuwe na jina na kitu chenyewe hakuna. Hata kama kile kitu ni khayali, lakini ni kitu tumekicreate. Mfano, sisi Waswahili tuna kitu itabangabanga. Chaitwa nini? Bangabanga. Ushawahi kupambana na bangabanga? Lakini kila kijana mwambie wewe usitoke, kuna bangabanga. Manake ni kitu hutishatisha namna hii. Yaani ni kitu kimesawirishwa. Usiposawirisha huwezi kuwa na haya masala. Inshallah kuna siku tutakuja kuyazungumza masala tasawuri wa tahaquqi. Haya ndio yalioharibu mafalasifa, kusawirisha badala kutaka kubakisha hakika. Kivipi? Ngoja nikupe mfano mdogo. Si tuko msikitini hapa, tuko msikitini, tujalie msikiti una maesi. Siku moja inshallah utatiwa maesi. Mmefungua milango tusikie nini? Mtu ugonga ko ko ko, kengele ugonga. Sote katika masala tutahaquqi twajua kwamba kuna mtu yofanya nini, hata kwa hatuna shaka hapo. Lakini sasa tutapotea katika masala tutasawuri. Kuna wengine, nani huyo? Mtu mzima, ni kijana, ni Mwarabu, ni Mbajuni, ni kadhaa ni kadhaa. Ona sasa twapotea, badala alikuwa tubakie tu ni mtu ugonga, ni mtu gani? Ngoja akiingia tutamuua. Sasa kila mmoja usawiri, sijui nani wagongao, polisi sijui. Umeona, masala tutasawuri ndio yaliyopoteza mafalasifa, badala ya kubakia katika masala tutahaquqi. Hayo si mada yetu, iko siku tutakuja kuelezea vipi twatakiwa tustick kujua kwamba Allah uko tasawuri, yuko vipi, yuko vipi, yuko vipi, yuko vipi. We ngojea siku ya kiyama, we muabudu siku ya kiyama, utapambana naye, utajua yuko vipi. Leo jamanini, watu hawana time ya kukaa na wazazi wake, na hakuna kitu kizito lau akiitwa na wazazi, na haswa weekend, haswa weekend. Lao mzazi wako akwambia bwana, Jumapili hii nakutaka, leo ameniharibia, ameniharibia mengi. Yani neema ya wewe kwenda kukutana na mzazi si neema. Ilikuwa unene alhamdulillah, leo nenda kuonana na moja katika pepo zangu. Ya Rasulullah, sahaba mwambia, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, idhan li fil jihad, nipe ruhusa na mimi niende kwenye jihad. Mtume swalla sallam amuuliza, hayyun walidaka, wazee wako wako hai? Amwambia naam, fafihi ma fajahid. Taka jihadi we, kapigane katika wazazi wako, wasimamie kisawa sawa. Ukiwasimamia kisawa sawa, khalas, yani ni jihadi wewe, simama na wazazi wako. Mzazi hakutaka tu Jumapili, angekwambia kila siku mzazi, ukitoka kazini bwana nipitia na mimi hapa, sijui ingekuwaje. Jambo jingine Mtume swalla sallam atuambia, dhuhurul aswatu fil masajid, kutakithiri sauti kwenye msikiti. Sauti gani iliyokusudiwa? Je, tusitoe khutba, tusitoe darasa, tusitoe? Kutakithiri sauti. Sauti ni kila sauti ambayo kwamba kwa Mwenyezi Mungu haina manufaa. Hii ndio ilokatazwa. Chochote kitakachokuwa chapatikana ndani ya msikiti hakina manufaa kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo iite sauti. Ikiwa kuna manufaa hufai kuita sauti hiyo. Na leo mmoja katika matatizo tulionayo msikitini ni wakati kukifungwa akdi nikah. Wateni niwaambie uwazi, kufunga ndoa kwenye holi ni bora kuliko kufunga ndoa msikitini kwa hali tulionayo sisi, kwa kutoheshimu misikiti. Si maana ni sunna, lakini kwa hali inayopatikana misikitini, wallahi we angalia baada ya akdi nikahi ile sauti inayotoka ndani misikitini, kwa sababu mara nyingi kuna watu hawakutani, watakutana hapo, vipi bwana? Bwana umeona ile klipu, sijui umeona fulani. Siasa zitazungumzwa hapo.
Si tu zipindi zitazungumzwa hapo, wanaume wamekuwa kuzungumza zipindi misikitini. Mimi nawapa hii ni kitu live. Mimi nishaona mwanamume yuangalia kipindi msikitini kwenye akdi nikah. Nini time ile ni kipindi na yeye yuko msikitini amefungua. Muuliza hii nikah iko live, na yeye kukosa akili unaambia angalia. Mwanipa wenyewe mada. Sizitafuti, siziulizi. Fikiria hadi tumefika mpaka kipindi pia yukiangalia msikitini. Tena amekaa na mwenzake, wajua twajuana, tuko wengi twajuana, maana kila mmoja yuwa au ni shabiki mwandani wangu. Hapa hapa kuna watu wajuana, huyu wa Manchester, huyu wa Chelsea, au yule si wetu. Yani la haula. Huingizana wakitoana wako, yule transfer hii pia kwenda timu fulani. La haula wala quwata illa billah. La. Bwana, na siku zao hualikana, leo tuna sherehe bwana, timu yetu apewa kikombe. Subhanallah. Subhanallah. Sasa utakuta misikiti tumekuwa hatuipi kima. Hatuna ile istishari kwamba sisi tumeingia kwenye nyumba ya Allah, nyumba ya Mwenyezi Mungu tunataka tuitukuze. Watakaokuta mali kwenye harusi mara nyingi mimi wakiniona baada ya harusi wa ule mmeshopoka. Kwa nini? Kwa sababu najua nitazungumzishwa tu, na hutozungumzishwa ya maana. Angalau mtu atakuuliza la maana. Pili, ukibaki na wewe ukizungumza, wewe utazungumza ya maana, wengine watasema Sheikh Izudin mwenyewe watia story ule. Sitaki story na wewe, nataka story mahala pa story. Hapa ni msikitini, si mahala pa story. Hapa ni mahala tukurubishane kwa mwenye nyumba. Lakini wewe uko kwenye mwenye nyumba wazungumza mambo hayamuhusu mwenye nyumba, si sawa. Wewe utakubali mtu aje kwako azungumze mambo hayakuhusu wewe? Tena pengine mambo ya adui yako, utaridhia? Bwana sisi bwana, hii nyumba ya chama fulani bwana, mazungumzo ya chama kingine hapa ndani ya nyumba yangu sitaki. Kwa nini kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu twaionea? Aliyabashiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo jingine, hey, hatari zaidi, an yasuda alqabilatu fasiquhum. Subhanallah, kiongozi wa familia ndiye mchafu wao katika dini. Yani uongozi watapewa wale wachafu katika dini, hawamchi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ataelezea sababu hapa kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, sharru nasi man yuttaqa sharru, mbaya wa watu ni yule watu ambayo waogopa. Wewe chunga na yule atakupoteza, chunga na yule atakumaliza. Huyu ndiye mbaya wa watu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia almu'minu man amanahu nnas, mumin ni yule akitajua fulani kwamba ana neno bwana, hawamdhulumu mtu, hawamnyanyasi mtu, huyo huyo huyo, lakini yule amemzungumzia fulani amekanyaga. Msemaje amekanyaga? Ha? Amekanyaga waya ule waya. Katika zile spaki kuna tatu, kuna earth, kuna na nini? Ha? Live sio? Haya, amekanyaga waya wa live. Kwa tumeelewa, mimi pia sikuelewa. Ule waya wenye moto ule ndio umeukanyaga na huna ziatu, sasa watarajia nini? Subhanallah. An yasuda alqabila tafasiquhu, kiongozi mwenye sauti ni yule mbaya katika dini. Na kwa nini? Kwa ufasiki wake. Haogopi kudhulumu, haogopi kunyanyasa, haogopi kufanya kinyume na jambo la sharia. Bidi lazima tumpe voti yeye. We angalia leo waloshika familia. Jamani, mimi sizungumze siasa, mimi na siasa niko kando. Mimi nazungumza mambo yetu ya nyumbani. Nani ambaye kwamba yuwasikilizwa? Kila ule kijana ambaye kwamba hatoki msikitini ndo hana sauti. Lile ambalo kwamba nyute humvuya ndo we, akisema kesho pilau, kesho pilau.
Sema kesho Ijumaa sima, kesho Ijumaa sima. Fulani anasema antamani. Subhanallah. Yeye ndo anayepelekesha familia. Yule kijana mwema, yule kijana mchae Mungu hashawiriwi. Wewe unaye kila kitu haifai. Wewe unaye kila kitu si sunna. Familia yasema namna hiyo. Nataka ule yoyo ndo atakaye kutaka ushauri, ndo atakaye hata mambo ya kihusiana na kidini pia yeye ndo atoe ushauri. Subhanallah. Jambo jingine, an yakuna zaimul qaumi ardhalahum. Sasa pale ni kabila, sasa aja ngazi ya juu zaidi, zaim, kiongozi. Ardhalahum ndio mtoevu wao katika kumuelewa Mungu, sio maskini wao. Umaskini si ila, umaskini si ila jamanini. Wa ila ingekuwa ila, Mtume swalla sallam angesema Allahumma hini miskinan wa amitni wahshurni fi zumratil. Sasa Mtume atakufufuliwa na wenye ila? La, umaskini si ila, umaskini si aibu. Wenyewe kwambia kuzaliwa maskini si aibu, ama kubaki katika umaskini kutaka kwako, lakini kuzaliwa kwenye maskini si aibu, kwa sababu hakuna ataguae mimi nzaliwe kabila fulani, mimi babangu awe ni fulani, mimi mamangu awe ni fulani, mimi niwe na rangi fulani. Hufai kumtia mtu ila ya vitu hivi, mwambie wewe ujitambui humo, wewe babako wewe fulani, kwani mimi ndo ndamwambia Mungu? Hakuna application, hakuna alopeka application, huyu ataka kuzaliwa na huyu, huyu ataka kuzaliwa na huyu, ataka kuzaliwa na huyu. La, haifai kumtia mtu katika ila katika rangi, kabila, sijui unene wembamba. Mtie mtu ila katika tabia, kwa sababu tabia ni choice zetu, si wenyewe ndo tutajichagulia tabia. Tabia ndio choice zetu. An yakuna zaimul qaumi ardhalahum, yani kiongozi. Zaim ni rais, na ilikuwa yatakiwa kiongozi awe ni mtu mwenye istiqama, amjuae Mungu, amjuae Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aijuao dini. Lakini watu hawataki haya. Na lau ukiwaambia ustadhi, sasa naye ataka kuwa chief kadhi, sitaki kuwa chief kadhi wala kikadhi, lakini nataka watu wawe na watu ambao kwamba watawarudisha. Wa intanazatum fi shay'in farudduhu, tutafute watu wa kuturudisha kwa Mungu. Jamani, nikiwa tuna matatizo makubwa, la kwanza tuko mbali na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na twataka watu wa kutuweka karibu na Mola. Wallahi aliokuwa karibu na Mola wake hajali anachokikosa, na asompata Mola wake wallahi hajapata kitu. Man wajada Allaha faqad wajada kullu shay, mwenye kumpata Mungu wallahi amepata kila kitu. Wa man faqada Allaha faqada kullu shay, na alomkosa Mungu amekosa kila kitu. Ndugu yangu, kama kuna kitu wafaa kufight ni kufight ili uwe karibu na Mola wako. Kama kuna kitu wastahiki kukisikitikia ni usikitike ikiwa huko karibu na Mola wako. Wallahi hakuna kitu, si makazi, sijui nini sijui nini, kuwa utakavyokuwa mwishowe tutaondoka. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja watu katika Qur'ani walikuwa walfajri wa layali al-ashr wa shaf'i wal-laili hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Kisha akatwambia alam tara kaifa fa'ala rabbuka irama dhatil alladhina taghaw alladhina lam yukhlaq, mbona allati lam yukhlaq mithluha. Angalia, masikia allati lam yukhlaq, lam yukhlaq au irama hakujajaliwa kuumbwa. Sisi angalia katika umma madhaifu, umma wanyonge ni sisi. Hawe kiburi hicho cha nini? Wa thamud alladhina jabu sakhara bilwad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw, hasi kwenye mji taghaw fil bilad, hakuna mji ila wao walikuwa ndo mabopari. Leo hakuna nchi yaweza kusema ulimwengu wote uko chini yangu. Iko nchi hiyo? Iko?
Hakuna superpower, hakuna tena superpower, haijatokea wala hakuna tena mambo kama hayo. Lakini Mwenyezi Mungu aelezea ndani ya Qur'ani, alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha natija fasabba alaihim rabbuka sawta adhab. Huyo Mungu uko wapi? Inna rabbaka. So, angalia tu, fanya na wewe uone. Labil mirsad. Unajua maana mirsad? Mirsad ni ile sehemu umemkalia wangojea mtu apite umchape. Bas amekaa kusubiria tu. Akuelezea Mwenyezi Mungu, hey, jua kuna watu wako walikuwa wanagogi, walikuwa wana kibri, walikijiona, walimiliki, walikuwa na hichi na hichi. Mwishowe sabba alaihim rabbuka sauta adhab. Tabu wengine walitukuliwa na kelele tu, pigi Jibrili, piga kelele moja tu. Wengine upepo, wengine hili faidhanati, zimba hili floods, sijui mnaita ndio mafuriko. Hey, sisi hatuwezi chochote akhi. Sisi tumetewa corona tu. Corona imepeleka watu mbio, corona imekosesha watu raha, corona mpaka leo kuna baadhi ya watu hucha kama subhanallah. Watu tia masindano, waambiwa bado kuna ya tatu. Unajua tukitia tatu sisi tutakwenda mpaka ya ngapi? Tobolewa tobolewa mpaka watu wanene basi. Corona haitoshi sisi kuwezeka, yahitaji tena mtu kuwa na kibri. Tuangalie viongozi wetu ni nani, watupeleka wapi. Siko mimi kwenye siasa, shauri yako, lakini nakwambia inna ila rabbika rujaa, mimi na wewe tutarudi kwa Mungu. Nani atakaye kuturudisha kwa Mungu? Tutarudi hali gani? Nani atakaye kukurudisha kwa Mungu? Allah Allah, Mola wetu. Tushikamane na Mola wetu, tushikamane na taa, tuwathamini wazazi, tuwathamini ndugu, tuthamini kizazi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.